Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tuko katika kipindi chetu kile kile cha maswali na majibu. Tutasikia maswali na sisi tutajibu kiasi Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Bismillah.
Ustadh, Je, mtu yote anaweza kuozesha?
Naam. Haya, ni swali zuri kwa sababu Waislamu wengi wanaona kwamba wewe ukishakuwa imamu msikitini, ushakuwa ustadhi madarasa, ushajua wala taqrabu zina, basi wewe unaweza ukaozesha tu. Si mtu yote tu anaweza kuozesha. Sawa? Si mtu yote anaweza kufanya nini? Kuozesha. Mwenye nafasi ya kuozesha inakuwa ni wali. Wali ni ule baba, msimamizi, ama babu, ama kaka, sawa? Hivyo hivyo paka sasa wote ikiwa wamekosekana wale wote, hakuna huyu mtu hana hao watu. Je, ni mtu yote tu msikitini? Mtu atakuja tu msikitini, bana mimi niozeshe? Hasha wakala. Wakikosekana wale wanaohusika katika familia kuozesha, atakayeozesha ni nani? Kadhi. Sawa? Ni sultan, kama yule kiongozi wa ile nchi ni Muislamu, yeye ndo ana nafasi hiyo. La, hatuna sultani kama huku kwetu sisi tuna nani? Kadhi. Sawa? Kadhi ndiye atakayeozesha. Na lau kadhi atamwambia imamu, kwa mfano mathalan, bwana imamu, mimi niko mbali, ofisi yangu iko mbali, watu ni shida kuja, mtu yote akija na umehakikisha hakuna tatizo lolote, yuko sawa kila kitu, mimi nimekupa ruhusa uozeshe. Hapo pia ndo ataruhusa kufanya nini? Kuozesha. Lakini si mtu yote, kwa kuwa yeye ni maalim, yeye ni imamu, yeye ni ustadhi, atafanya nini? Ataozesha. Kwa mfano mtu achunge. Allahu a'lam bisawab. Naam.
Ustadh, Je, mtu akimwacha mke wake kwa hasira talaka imepita?
Naam. Mashaallah. Ni swali la kufurahisha kusema la kweli, ni swali zuri kwa sababu mara nyingine mtu anaweza kukwambia ustadhi, asalamu alaykum bwana, hoja mimi nilikuwa na hasira bwana, nikamwacha mke wangu. Sasa tumuulize huyo mtu, ni nani atamwacha mke wake bila hasira? Kuna mtu akaachana bila hasira? Ha? Itatokea hiyo? Haiwezi. Ati hihi mke wangu jamani, nimekuacha bwana, mimi sikutaki tena. Inawezekana hiyo? Hata kama itakuwa ule bwana hana hasira kile kikweli kweli, lakini lazima atatafuta sababu, eh? Natafuta sababu, atafuta sababu kidogo tu ndio amwachie. Yaani si rahisi kwamba watu waachane bila hasira. Kwa hivyo talaka mtu haitoki isipokuwa kwa ajili ya nini? Ya hasira. Kwa hivyo talaka ikitoka katika hasira, talaka imefanya nini? Imepita. Allahumma labda hasira, yani mtu amekasirika mpaka kiwango imefikia hata hajielewi yuko wapi wala amesema nini wala amefanya nini. Hapo sasa itakuwa ni mambo mengine. Tumevimeana, ndio? Lakini hasira tu za kawaida, hiyo ni kawaida, maana watu hawezi kuachana bila hasira. Kwa hivyo talaka kwa hasira inapita. Allahu a'lam bisawab.
Ustadh, Je, haki ya Mungu ni kiapo?
Naam. Mtu akisema haki ya Mungu tena mimi sikufanya kitu fulani. Sawa? Kwani haki ni ya nani? Waswahili wanasema haki si ya mzungu. Haki ni ya nani? Haki ni ya Mungu. Ukisema haki ni ya Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki, bado hujaapa. Sawa? Wewe unakiri tunakuthibitisha kwamba haki ni ya nani? Haki ni ya Allah. Kweli haki ni ya Allah. Sasa ukisema haki ni ya Mungu, umeapa imekuwa? Hapana. Kiapo ni nini na nini? Ni wallahi, billahi, tallahi. Hapo ndio utakuwa umefanya nini? Hapo ndio utakuwa umeapa. Kwa hivyo mtu akisema haki ya Mungu, yeye ni kukubali tu kwamba haki ni ya Mungu, lakini bado huwa hajaapa. Allahu a'lam bisawab.
Ustadh, je, mume akiambia mke wake ukitoka nimekuacha na mke atoke, je ameachika?
Aha, inshallah. Lau imetokea mvutano baina mume na mke, sawa, akamwambia wallahi ukitoka, ama hata siape, ukikanyaga kile kizingiti, au mara nyingine mwanamume yajua kabisa kwamba huyu mke wangu mashallah alikuwa ni mtu mzuri, ni mtu hana tatizo lolote, lakini kuanzia aanze kuenda kwa mama fulani, sawa, kwa jirani fulani, kwa kina fulani, ameanza kubadilika. Akija mume wangu, bana mimi nimechoka na hii TV ya 43 inches, mimi nataka ya 55. Nini? Ashaona ya 55 kule, sawa. Mara ngaa siku mbili tatu, bana, hii vitu mimi nimechoka nao, nataka Samsung, yeye aioneshe vizuri. Sasa akajua wazi kwamba huyu bwana, huyu mke wangu bila shaka yuwashawishika akienda mahali fulani. Bwana mume wangu, haya ni makochi ya 2024, sisi tuko 2026 sasa. Hapana, hii si makochi. Sasa mume akamwambia mke wake, ukienda kwa kina fulani ndio talaka yako, ukienda kwa kina fulani ndio talaka yako. Na naam, akienda kwa kina fulani, pale atakapotia tuguu lake, talaka ishafanya nini? Ishapita.
Au mathalan mke ameshajipamba. Mwenyezi Mungu atuhifadhi mama zetu, madada zetu wana mtihani mikubwa hawa. Usione tu watu ndani ya majumba wenyewe wanakuambia kuta nne hizi, 1 2 3 4, imestiri mambo sana. Ndani ya majumba kuna mambo mengi sana yamestirika. Lao majumba yatafunguliwa na yaoneshwa yale yaliyoko pale ndani, unaweza kushangaa. Kuna mwanamke au kuna mke ambaye kwamba hajipambi hata siku moja, hata kwa bahati mbaya kwa mume wake, isipokuwa ukiwa na harusi. Ukiwa na harusi wewe utafiri malikia alivyojipamba, mashaallah, amekaa smart. Sasa mume akaangalia, da, mbona mimi sipambiwi hapa ndani ya nyumba, lakini kina yuenda kumpambia nani kule kwenye harusi? Sasa kule kwenye harusi na hapa kwa mume wake ni wapi afaa avae vizuri? Kwa mume wake, si ndio? Mume wake sasa ile wivu ikamshika, ambia sasa, anamwambia huu mguu wako ukikanyaga ule mlango ni talaka yako. Na kuna wanawake wengine wajeuri, si ndio? Mimi sijali, mimi sijali. Akisha kukanyaga tu hivi kwa wakati ule, talaka ishafanya nini? Ishapita. Sasa mke ajute, mume ajute, lakini talaka ishafanya nini? Ishapita. Kwa hivyo ni vizuri sisi wenyewe tukachunga midomo yetu, na wanawake nao pia nao ni vizuri wakachunga mipaka yao kwa ajili ile, kwa sababu watu wawili wanapooana tunatarajia kwamba hii ni ndoa idumu mpaka wahitibishane, mpaka wafe. Likitokea la kutokea ni mambo mengine, lakini tunatarajia kwamba hawa wawili wameoana wakae mpaka wahitimishane. Allahu a'lam bisawab. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.